Karibu.
Alo ya kuku kuika usiku. Nilikwambia mi Mage, duniani hapa hakuna siri. Haya leo kipo wapi? Kila nikija hapa nilikuwa nakwambia zaidi ya mara mbili. Mage, nionyeshe picha za rafiki yako hizo video. Oh, nimefuta. Oh, mpaka kule nimefuta. Haya shoga yangu, zile za kwa mtandaoni za nani? Za nani zile zilizosambaa kote, yani mtaa mzima unaongelewa wewe tu Mage. Mtandaoni kote ni wewe tu umetrend. Ai, ila shoga yangu kiboko. Yaani mimi na ucharuko wangu huu wote siwezi kufanya tukio kama lile ulilofanya wewe. Hivi wewe Mage, ulifikiria nini kwanza? Eh? Mi video yako imesambaa unashenyentwa. Ila sema Mage shoga yangu sasa uliponikosha mimi pale ile miuno yako. Yaani ile miuno mimi ndio iliponikosha bingili bingili za kwa bibika pale. Kumbe shoga yangu wewe fundi. Aisee, hapana kwa kweli. Kila nikiangaa na izumu pale pale kwenye ile miuno yako tu. Mimi ndo nilichokipenda pale. Oi, haya na leo utaniambia ile pale ni nini? Utasema oh, feti ile AI. Oi, ile sio AI, yani ile ni live. Yani ile ni live, yani tena pale hakuna chochote cha kusingizia. Ila jamani watu wa pole jamani waogope. We Mage kiboko. Ife we mtoto. Cheki sura ilivyokushuka hapo. Unalia nini? Kinachokuiza hapo nini kama sio unafiki? Unalia nini? Wewe furahia tu kutrend kuwa superstar mtandaoni. Wapono. Ila mimi jamani Mage umenichekesha. Tena umenifurahisha. Yaani shoga yangu, aise we kiboko, una siri kama unalo. Haya ungenieleza mimi pale siku zote hizo tungejua tunafanyeje? Ila ulinificha. Haya kipo wapi? Umeficha nini sasa hapo? Yaani hapo kila mtu akikuona hapo anakuona live, hata ukivaa nguo Mage ushaonekana. Yaani Mage hauna kitu hapo. Yaani kila kitu kipo wazi. Haya niambie, na uko shemeji vipi? Mnaongea kweli, mna maelewano au ndio umekaa tu unang'ang'ania kwa sababu pakula huna, pakuondoka una, ushafukuzwa tena umetulia tumu?
We kama nani unakuja nyumbani kwangu unazungumza unazungumza.
Kuna wanaume na vijiume. Yaani wewe unaniuliza mimi hivyo ili iweje? Wewe mwenyewe kama nani? Kama tu ni mwanaume umeshindwa kumlinda mke wako mpaka anasambaziwa video za pono mtaa nini? Anasambaziwa video za pono kwenye mitandao kote kwa katrendi. Hivi wewe ni mwanaume kweli? Wewe si wewe tu uliokaa tu hapo unapelekeshwa pelekeshwa tu.
Cha ajabu nini? Kwa sababu mimi huyu sikumuoa akiwa bikra. Yaani hapo cha ajabu nini?
Aise, hapana kwa kweli. Wewe mwanaume si bure wewe. Wewe si bure ninavyokuambia. Wewe una matatizo. Yaani wewe si bure. Mage ushamharibu tena huyu. Sijui umempa nini. Badala ukae ufikirie mke wako kakudhalilisha ufukuze mundani, bado una trend naye tu. Hai, mmepata tuzo kwenye ile pono yeye.
Labda nikuulize swali. Kama mlihisi zile video labda ndio itakuwa mwisho wa ndoa. Ndoa haiwagi dhaifu hivyo. Na ndoa haiwezi kuvunjwa kwa kisa video zile. Kwani wewe hujawahi kuchepuka kwenye ndoa yako? Na vipi? Kwa sababu kurekodiwa au? Una tofauti gani wewe na huyu? Sasa nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwangu. Leo nafanya ustaarabu tu, siku nyingine nitakukanda. Nitakukanda afu uende hospitali. Yaani wewe shoga gani wewe? Siku ile nimekutana na wewe getini pale, wewe mimi shoga yake Mage. Shoga ambaye mwenzio amepata matatizo, wewe ndio furaha kwako. Wewe shoga shogale. Yaani mwenzio ana matatizo, wewe ndio unafurahia unamnini? Badala ya kumsaidia katika kipindi kigumu hiki. Wewe binadamu wako uko wapi? Labda nikuulize, hizo video utazizungumzia kila siku mpaka unaingia kaburini? Au sasa hivi tu kwa sababu ndo za moto moto, ndo una maneno mengi?
Yaani ningekuwa na amana ungeanza kumkanda mkeo baada ya kunikanda mimi. Hilo umekaa hapa mkeo Kumkanda kaenda kukandwa na mwenzako. Yaani ndio ujue mambo yalivyokuwa moto. Ndio maana nakwambia wewe bure, hauna kitu. Aka, ngoja nisepe mimi sije nikaribu hali ya hewa mie, sije nikawachafua. Oh.
Mage, usilie. Usilie. Ni kipindi tu ambacho utapitia afu kitapita. Nadhani matatizo yanatukuta binadamu ili tujue watu fulani wapoje kwenye maisha yetu. Nadhani umejionea shoga yako. Akufae kwa ziki ndiye rafiki. Marafiki kama hawa ambao wewe unaingia kwenye matatizo, yeye ndo anafurahia, hawa sio marafiki. Utawajuaje watu kama hawa? Ndio mpaka ukiingia hivi kwenye matatizo. Wakati mwingine ukiishi naye tu ukiwa smart, maongezi yake tu unaweza kumjua kwamba huyu nikiwa na shida huyu hivi. Ingawa wengine ndo mpaka hivi uingie kwenye shida ndo utamuona atakavyoreact. Na kuomba usilie. Tena kuanzia sasa nataka uwe unajikaza, unatoka hata nje unatembea. Ya, namaanisha utakaa ndani mpaka lini? Siku zinazidi kwenda. Toka nje, wakuzoee, wazoee, wakishazoea imeisha. Mimi ndiye mtu ambaye kutokana na hii hali nilitakiwa nikutenge. Nimesalitiwa, nimeumizwa, hela zangu zimekwenda, lakini mimi ndio niko upande wako. Watu wote katika hii dunia wakiwa kinyume na wewe, mimi nitasimama kwenye upande wako. Nitakuwa upande mmoja na wewe. Acha kulia. Amini tu kwamba haya mambo yataisha, sawa? Ingia ndani.
Ah. Umesimamisha nini niambie?
Jadu bwana. We Jadu nini? Eh? Hata kama ndio umenifumania tukatengana, sio mpaka kini nikikuita tu uanze kununia, hujui nataka kukuambia nini, eh? Yaani wewe ninachokwambia shukuru Mungu mimi umenifumania akili haijasambaa. Eh? Yaani hicho ndio cha kushukuru. Hivi vipi pale kwa jirani yetu yule boss Red? Kwani hujaona?
Kuona tu? Ah, nimeona. Oa, hii nimeona furu mkanda mzima. Dakika zote nimeziangalia. Yule mwali ni fundi. Yaani yule mwali anarukaruka. Hiyo ndio unanipa mimi ile. Hata ningekufumania mara ngapi nisingekuacha. Sema wewe mwana unajifanyia sana.
Ha, yani Jadu, uwezi amini, yani mwenyewe nilivyoangalia tu, yani hisia zikanipanda. Nikaona Mungu wangu, mbona sije kumpa mume wangu mitendo kama hii, lakini yule kibonge mwepesi anayarudi.
Oh, yule fundi, yani kama ana spiringi, pikilu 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 pikilu. Lakini wewe sasa njoo, mimi bwana, mimi hata kwenye vijola. Ah, sawa muona, hiyo ndio faida ya vijola. Cheki mwenzangu anavyojituma pale. Sio mume wake anamfanyia vile. Yaani hiyo tatizo utulii, yaani tatizo wewe ndo kama vile shughuli umbea mvijola.
Lakini sasa ni kubwa kuliko huu mguu unauona, si imetoka kule kwake.
Kwa mwenzio unaenda kufuata nini wakati mwenzio tayari ana midudu yake tena kichwani imeshampanda pale? Au ndo umeenda kumpa pole?
Cha kushangaza yule mwanaume sikaona video za mke wake zimesambaa mtandaoni, lakini huwezi amini, penzi moto moto. He, kufika pale mimi sikaa na mchamba mke wake bwana, mwanaume kanijia juu. Ha? Yaani yeye hajajali kama kamfumania mke wake au kaona nini video za ngono zile nini, lakini wanaishi na mke wake. Na kushangaa wewe, mimi umenifumania tu na hujaona kitu chochote akijasambaa, lakini untaki tena. Yule ndo mwanaume, yani yule ndo mwanaume, yani yule ndo mwanaume kamili. Kwanza anajali na anamjali mke wake. Kwanza afu yupo naye sambamba yani. Eh? Yani kwenye matatizo yupo naye sambamba. Mimi kantoa balu. Oh.
Tena mimi nampongeza sana yule mwanaume kwa sababu ujue hakuna kitendo kigumu kama vile unamshuhudia mtu live, hata kama kwenye video karekodiwa, lakini live pale unamuona mkeo kama vile.
Na ile ambayo sio kumuona unashuhudia tu kwamba ameshamaliza. Ila kushuhudia live inauma ile. Lakini kamsamehe. Oh, saluti. Jamaa ana moyo, jamaa ana moyo, sio jiwe, ana moyo. Tena ana moyo mkubwa.
He, tena ana moyo mkubwa kwenye magrupu yote, yaani mtandaoni, lakini mwenzako hata hajali, lakini wewe Kwani Jadu haujanibisi?
Oh, Oho. Naona aibu. Nimekumisi ndio hii.
Kweli?
Ah, sana.
Basi tuondoke
Wapi huko kwako?
kwa kule kwako.
Kongo, Kongo twende. Ila huko kwako nitakuja kudate.
Kwako bwana.
Tuondoke.
Mume wangu, nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa pekee sana kwenye maisha yangu. Sikulijua hili tokea mwanzo. Sikujua. Naumia sana na maumivu mume wangu. Sikukutendea vizuri. Sikukuthamini kama mume wangu. Sikukujali kama mume wangu. Wewe ni mwanaume ambaye unastahili kuheshimiwa. Licha na matatizo yote niliyokutana nayo, lakini hujaniacha peke yangu. Umenisapoti kwa kila hali niliyokuwa nayo, haujanitelekeza. Sijui nitakulipa nini mimi. Moyo wangu unaniuma sana. Natamani siku zirudi nyuma ili nitambue thamani yako wewe. Natamani siku zirudi nyuma ili nisimame niwe mke bora kwako. Sijui nitakulipa nini. Angekuwa ni mwanaume mwingine, angekuwa kashanifukuza, nisingekuwa hapa leo. Sijui ningekuwa nimekufa, sijui ningekuwa kwenye hali gani, sijui ningekuwa napitia nini, sijui ningekuwa mgeni wa nani mimi, sijui.
Usijali, acha kuendelea kujuta. Mimi nishakwambia, nilishakusamehe na unajua inatosha. Unajua napokuomba sana msamaha, yani nakuwa najisikia vibaya. Wewe ushatubu kwa Mungu wako, inatosha. Mungu wetu ni msikivu. Magi, unajua mke wangu, mimi nakupenda sana. Na hata kama dunia nzima ikawa kinyume na wewe, mimi nitakuwa upande wako. Wewe unajua. Acha kujuta, inatosha. Utajisababishia magonjwa mengine hapa, maradhi, tuanze kuuguza sijui mapresha, moyo. Hebu achana na hili swala, lifanye tu kama halijawahi kukutokea. Usianze kuwaza sijui mimi watu wananionaje makazini, sijui wapi. Ni kwa vile tu mimi wewe mke wangu umerekodiwa, lakini nataka nikwambie, mimi najua wanawake wengi wanatoka nje za ndoa zao, sema tu kwa sababu hawajarekodiwa. Ila mimi kwangu imekuwa hivi kwa sababu wewe umerekodiwa. Mimi nawaangalia tu wanaume ambao wananicheka, wanatukana mamba kabla hawajavuka mto. Kwamba wananicheka, wananisimanga pale maofisini. Nawasikia. Lakini najua hata wao inawezekana wake zao wanachiti, sema tu kwa sababu wao hawajarekodiwa. Wewe sio wa kwanza wala wewe sio wa mwisho, haya yatatokea. Ashumu ashapita, Kutenda kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Nakupenda. Nakupenda sana. Sawa.
Nakupenda pia mume wangu. Mume wangu, nikumbatie kwa nguvu.
Haya mama. Unajisikiaje? Twende nikupeleke chumbani.
Karibu mama.
Mimi mamako. Hivi wewe mtoto ni shetani, si ndio eh? Hmm? Wewe wakufanya uchafu ule mtandaoni wewe? Alafu unarudi humu ndani. Wewe ni ibilisi, si ndio eh? Wewe! Mwangalie kwanza, una aibu, alafu unajiliza. Ha! Unategemea uchawi wako, si ndio? Kila mtu ameona uchafu wako mtandaoni unaofanya. Alafu leo hii unafika kwenye hii nyumba tena. Wewe, wewe. Sikiliza nikwambie. Nini ulikosa kwa mwanangu? Eh? Ulikosa nini? Au kwa mimi mama yake? Ulikosa nini? Nimekupenda. Nilikuona msichana mrembo, mtiifu. Unaongea huku unapiga na magoti kabisa, kumbe Firauni kwisha kazi, si ndio?
Naomba nisamehe mama.
Nikusamehe mimi? Alafu wewe ni mchawi. Niangalie kwa makini. Wewe ni mchawi. Sawa eh? Wewe ni mchawi kwa sababu vituko ulivyovifanya. Alafu leo hii unarudi kwenye hii nyumba. Binti gani wewe? Dawa yako iko jikoni. Umenielewa? Eh? Mwanangu hawezi kuendelea kudhalilika huko mitaani eti kwa sababu yako wewe. Ili iweje kwa mfano? Eh? Wewe ndio mwanamke peke yake. Eh? Ukijiangalia wewe ndio mwanamke peke yake. Kwa maana hiyo ulikuwa unaficha makucha yako, si ndio? Ulikuwa unaficha makucha yako ili uingie humu ndani. Ikisha ndio umeyatoa sasa makucha yako, si ndio? Njoo, nishike mkono. Mimi si mamako, mimi si mamako.
Mama nisamehe.
Mimi mamako. Njoo.
Mama.
Sikiliza. Unabishana na mimi? Wewe si umesema mimi mamako? Si umesema mimi mamako, si ndio? Si umesema mamako mimi? Ah, twende.
Mama.
Twende huku. Mimi mamako ungefanya vitu kama hivyo. Wewe unamdhalilisha mwanangu, unamdhalilisha mwanangu wewe. Vitu vyako vitakufuata hivi. Huyu ananichezea mimi. Mimi nani wako?
Mamangu.
Mamako. Eh. Mimi ni mamako. Eh. Mpe huyo mizigo yake aondoke.
Mama.
Mpe huyo mizigo yake aondoke. Chris. Eh?
Mama, hebu kwanza tusikilizane. Twende taratibu mama, usipanic. Hivi vitu vingine tunaweza tukazungumza. Sawa mamangu. Mama, shusha jazba. Shusha jazba. Naomba tukae tuongee.
Sawa, tunaongea mimi na huyo aondoke.
Mama, usifanye hivyo. Hebu shusha jazba tuongee tafadhali.
Chris, unanisikia?
Nakusikia mama.
Unanisikia?
Nakusikia.
Unanielewa? Basi huyo aondoke afu mimi na yeye tunaingia ndani tutakuja kuongea.
Nakuelewa. Mama, yaani ukifanya hivyo unanipa mimi wakati mgumu. Hebu nisikilize na mimi. Nipe muda wa kunisikiliza mama yangu. Naomba Magi, hebu ingia ndani. Mama, hebu tuongee.
Sikiza. Huyu anaondoka au aondoke?
Mama, tukiongea, baada ya kuongea ndio tutaamua hayo mambo mengine. Naomba tuongee kwanza.
Shika mikoba.
Mama, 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 usifanye hivyo mama.
Shika.
Please mama. Wewe mamangu haupogi hivyo mama. Mamangu wewe sio mtu wa hivyo mama. Kwa nini umefikia huko? Eh? Mimi hujanilea hivyo mamangu. Usishike jazba mama. Tuongee.
Unakubali kudharaulika? Unakubali dunia ikudharau?
Hebu niangalie na mimi kwenye haya matatizo mamangu.
Unanipa wakati mgumu sana. Mama, hebu fikiria. Unataka Mage aondoke, si ndio?
Nataka ondoke.
Okay, mama. Hamna shida. Mimi nataka nikuruhusu umpe Mage mfuko wake haondoke zake. Subiri mama, kuna neno tu nataka nikwambie. Kama mama yangu wewe, tangu kuzaliwa kwako mpaka hapa ulipofikia, hujawahi kutenda dhambi, hujawahi kumkosea mtu, mpe tu aondoke. Kama ndani ya nafsi yako yani unakubali kwamba wewe hujawahi kukosea, na mtu akikosea anastahili kuadhibiwa, sisi binadamu tutoe hukumu badala ya Mwenyezi Mungu, kwamba wewe mama unachukua mamlaka ya Mwenyezi Mungu, basi mhukumu huyu binti. Chukua mama, wewe chukua tu, mimi nimekuruhusu. Kama hujawahi kutenda dhambi tangu uzaliwe, mpe aondoke.
Kwa hiyo unaamini huyu hatarudia tena kosa?
Mama, huyu hawezi kurudia tena kosa
Una uhakika?
kabisa. Mama amejifunza huyu.
Kwa hiyo Chris, wewe unaamini kabisa huyu mwanamke atabadilika, si ndio?
Mama, hivi kwa nini unalirudia hilo swali mara kwa mara? Si nimesha kujibu, mimi naamini atabadilika tu.
Atabadilika eh? Nini kinachokufanya wewe uamini hivyo?
Mama huyu ameshajifunza. Mtu aweze kukutana na jambo kama hili akaumizwa kiasi hiki tena ikatokea tena akaanza kufanya kosa kama hili.
Sasa ile video mimi nimeiona ya uchafu wake alikuwa anaufanya, si ndio? Na yule aliyofanya naye ni ex wake, inasemekana, si ndio? Na huyu ex inasemekana alimtenda sana vibaya siku za nyuma, lakini mwisho wa siku karudiana naye, si ndio? Hadi wakafanya vitu kama vile. Sasa leo hii kama ameshindwa kubadilika kutokana na yale aliyofanyiwa, alafu karudi kwa yule yule aliyomfanyia vibaya, atabadilika tena kwako wewe?
Unajua mama, maneno yako yananipa wakati mgumu sana.
Nakuweka katika wakati mgumu eh?
Sana.
Sasa nikwambie kitu kwenye ishu ya ndoa. Mwanaume anaweza akamchiti mke wake, lakini wakati huo bado anampenda mke wake. Ni tofauti kabisa na mwanamke. Yeye mwanamke kwa kawaida akishatoka tu nje ya ndoa yake ni kwamba tayari hana mapenzi na mume wake tena. Wanawake wako hivyo. Unaliamini hapo? Namaanisha nini ujue? Yaani mwanaume akifumaniwa na mwanamke mbali, yani akifumaniwa nje ndoa yake, akiambiwa endelea na huyo mwanamke anakataa. Lakini mwanamke akifumaniwa na mwanaume mwingine afu akiambiwa endelea na huyo mwanaume, moja kwa moja yeye anakubali, kwa sababu yule mwanamke kwa kawaida yeye akishatoa mwili wake, yani ni kwamba amejitoa kweli kweli. Tofauti na mwanaume. Mwanaume yeye anaenda kufanya ngono kwa ajili ya kustarehesha tu moyo wake, kustarehesha mwili wake. Kwa maana hiyo sasa, yule akiambiwa mwanaume endelea na huyo mwanamke tuliokukuta naye, anakataa asilimia kubwa yani, au asilimia zote huwa anakataa. Tofauti na mwanamke yeye aka, kwa sababu mpaka aamue kwamba nautoa mwili wangu ni kwamba vimetoka moyoni mwake. Umenielewa? Mimi nakutakia maisha mema, kwa sababu wewe ni mkubwa mpaka sasa hivi sina uwezo wa kukuamulia. Kila la heri.
Mama, unaniachaje katika mazingira kama haya na maneno ya mazito yenye mafumbo ndani yake?